Moja kwa moja hadi katika sehemu ya 78 ya Love and Secret, na hii ikiwa sote The Viper Mapi DJ Magic Voice Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanitafuta kutokea nje ya TZ, yani nje ya Tanzania, ni vema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Bila kuweza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 78 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice na Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bambam.
Gidiyorum.
Basi Yudavad Libya abidi aondoke aweze kuwaacha kina Vedat bila kujua lengo lao ni nini hasa. Wakati Yudavad anaondoka, waliona ni time nzuri ya kuingia ndani waweze kumchukua Sevda.
Sevda ne oldu?
Sevda, nini kimetokea?
Ya yok bir şey, önemli.
Hakuna, sio muhimu sana kufahamu.
Bakayım bir.
Hebu tuone.
Önemli değil ya.
Usijali, jambo dogo tu.
Adli tıpta mıydın bütün gece?
Ulienda kwenye uchunguzi wa nini?
Sabah sonuçlarını bekledik.
Ndiyo, tulienda. Majibu yametoka ni kwamba
Ceset kardeşine ait değil.
aliyekufa sio kaka yake Ali.
Ali o kadar çok sevindi.
Sasa nimefurahi sana.
Ben de çok sevindim.
Yaani nina furaha kupitiliza. Asante Mungu.
Aile.
Ah, familia.
Atsan atılmaz.
Kutupwa, kuuzwa, kuuzwa si kuuzwa.
Atılmaz. Kızsan da, bilsen de.
Lakini haijalishi. Hata kama ukiwa na hasira, hata ukiwa na huzuni, hauwezi kukataa jambo hili.
Nasıl? Ailesini mi özlüyor?
Usiseme hivyo bwana. Najua utakuwa umeimisi familia yako.
Ben gelmiyor diye gönül mü koyuyor?
Usikasirike kwa sababu mzazi wako yuko nje ya nchi. Nahisi hivi ndivyo Tukche alivyomdanganya Sevda kwamba mama yake yupo nje ya nchi, lakini yupo mtaani humu humu.
Onu da ceset kardeşine ait değilse
Sasa walikuwa nia yao nini kumpa maiti ambayo si ya ndugu yake?
kardeşine.
Lakini ndugu yake atakuwa amekufa tu, ni miaka 20 hawajaonana. Kwa hiyo kwa nini asichukulie kama amekufa?
İnşallah
Akasema mimi sijui, lakini insha Allah tunaamini kwamba hajakufa, yu hai.
Ali bir kez. Ay kızım benim de daha.
Basi sawa, nenda kajiandae, inatakiwa tuende kwenye shirika tukapige picha, tukafanya mambo mengine.
Şansa
Unajua watu wanatusubiria eh.
gideyim sonra.
Basi sawa, ngoja nikaoge then tuelekee huko.
Kahvaltı.
Ufanye haraka basi. Ali akiwa kwenye kefu yake ile, mara Yudavad aliweza kuja.
Hocam.
Alimwambia, huja mwalimu, Brother Vedat anamtafuta kaka yake kwenye nyumba ya Tukche.
Abi var ya. Kardeşinin orada arıyor. Yok biz olsa görürdük dedi.
Niliwaambia kwamba hayupo, lakini hataki kunisikiliza.
Sence pilot bey oralarda olabilir?
Hivi unahisi kweli Pilot anaweza kaa kwenye nyumba ya Tukche?
Telefonunu verir misin?
Nikamwambia simu yako iko wapi?
Buyur hocam.
Hii hapa mwalimu. Basi ilibidi ampigie simu Sevda kujua kama yuko salama au la. Simu inaita lakini anashindwa kusikia kwa sababu ya kelele. Ile mashine ya kukaushia nywele ilikuwa inatoa kelele kubwa sana. Ali alivyoona hivyo alijua pengine Sevda yuko kwenye hatari. Basi alianza kutoka spidi sana. Kila akipiga simu, simu inaita lakini haipokelewi.
Aç şunu Sevda.
Akasema Sevda, pokea simu, pokea simu basi. Toka spidi sana. Na kwa bahati mbaya alikuwa ni mbali. Sehemu anayofanyia kazi mpaka nyumbani kwake ni mbali. Nyumba ya Ali na nyumba ya Tukche inatazamana tu. Basi Sevda akawa amemaliza, akawa anafunga nywele zake vizuri ili kukamilisha urembo wake, kukamilisha uumbaji wa Bwana. Akaona simu inaita, alijua tu ni Ali. Maana Yudavad hawezi kumpigia simu. Sevda, upo kwa Tukche?
Tuğçe'de misin?
Evet, ne oldu?
Akamwambia ndio, nini kimetokea kwani?
Çıkın.
Usitoke nje. Kwa nini?
Ne oldu ki?
Burada soru
Nimekwambia usitoke nje, Vedat yupo nje.
çık.
Ikiwezekana panda juu ya Roshan. Basi sawa. Na mlango usifunguliwe kama ikiwezekana.
Yapma. Ben gelene kadar.
Usifungue mpaka atakapofika. Fanya hivyo.
Tamam tamam.
Basi sawa. Mara mlango nagongwa.
Kapı mı çaldı?
Mlango umelia eh?
Sakın kapıyı.
Msifungue mlango huo.
Kimseye kapıyı açma.
Ukifungua tu mtakuwa mmeshakamatwa. Inabidi aanze kutoka spidi zaidi. Tukche anaenda kufungua mlango.
Tuğçe kapıyı aç.
Tuğçe, usifungue mlango. Lakini ilikuwa ni too late. Bila ataishazama ndani akiwa na Ekrem na timu nzima ya pilot. Niache. Wameshakuja tayari. Wamekuja hali, nifanye nini?
Tamam.
Tulia hivyo hivyo. Panda juu uende kajifiche sehemu. Mimi nipo njiani nakuja.
Ali kim bunlar?
Wanakuja, Ali, kwani kina nani hawa? Wanataka nini kutoka kwangu? Basi ilibidi ajifiche chini ya uvungu.
Sesini.
Kelele. Hayupo huko.
Sevda nerede?
Sevda yuko wapi?
Kimsiniz siz, ne istiyorsunuz?
Sevda yuko hapa. Nataka nini lakini? Kabwa barabara hivyo. Kwa watu hapo kazini hawataki maskhara. Niambie Sevda yuko wapi? Sevda. Sevda hajafika hapa. Anazungumza kati zako amemwona ameingia huko. Sevda yupo hapa. Alimpa kitu kwanza kimoja kumweka akili sawa. Alafu ikabidi aanze kusearch nyumba yeye mwenyewe. Anaamini Sevda yuko ndani huko. Akamwambia ingia chumba hiki. Kila mtu akapewa jukumu lake. Wanasearch chumba hadi chumba. Sijui kama watamkuta. Ali wanazidi kuja, Ali wanakuja, wanakuja.
Sakın korkma Sevda.
Usiogope Sevda.
Yine pilotun adamları.
Hao ni watu wa pilot. Lakini kwa nini wanakuja? Tulia.
Şimdi kurtaracağım o adamları.
Na kuokoa kutoka mikono yao. Tulia hivyo hivyo. Bas. Aliingia chumba kimoja akaona kimefungwa. Aliamini lazima ndani kuna mtu.
Sevda.
Sevda. Ali wanakuja, Ali wanakuja. Wanagonga mlango.
İçeridesin biliyorum.
Najua uko ndani Sevda. Fungua mlango mwenyewe.
Aç dedim.
Nimesema fungua mlango. Mwenyezi Mungu nisaidie. Alipona afungui, akaamua atumie mbavu zake moja kwa moja hadi ndani. Sasa tunaanza kumsaka Sevda yuko wapi. Chooni hayupo. Fungua fungua milango, fungua fungua makabati yote, mtu hayupo. Naamini kwamba yupo humu humu ndani, lakini yuko wapi? Hilo ndo swali ambayo inazunguka kichwani mwa Vedat. Basi akawa kama vile anaondoka hivi, akiashiria amemkosa. Lakini ghafla huyo hapa piga kelele, niache msaada. Ali anasikia kelele, simba huyo anakuja spidi sana. Niache nikwambia, niache. Tulia wewe. Nataka kukimbia lakini wapi? Mwanaume ni mwanaume tu siku zote, huna cha kufanya mbele yake. Msaada jamani, msaada! Inabidi watu waongezeke kwa sababu analeta vurugu zaidi. Sevda! Wewe tulia. Timu iliyokuja ni timu kubwa, alafu ni watoto wa kike tu wako wawili, hawezi kupambana nao hata kidogo. Walimchukua Tugce na kwenda kumfungia kwenye chumba kingine. Mama tulia humu, tuliza mshono, piga kufula maana. Analia tu, makeup yote imevurugika usoni. Ali anafika muda huu moja kwa moja mpaka ndani. Lakini akiingia ndani hola watu wameshasepa. Sevda! Sevda! Msaada, msaada, nipo huku. Akasikia kuna mtu anamuita huko. Basi alikuwa ni Tugce ambaye amefungiwa ndani. Tugce? Vipi, uko sawa? Tulia basi, tulia, tulia.
İyi misin sen? Söyle Sevda nerede?
Niambie Sevda yuko wapi?
Açtı üstüme saldırdı.
Wamefungua mlango na wamemchukua.
Sevda.
Wamemchukua Sevda na kuondoka naye. Ameshindwa kuwazuia kabisa. Basi ilibidi aanze kufuatilia. Sijui ni wapi ambako ameelekea.
Vedat.
Vedat.
Ulan Vedat!
Vedat! Isha mwanangu. Ali, wamepiga simu.
Ay Sevda'yı kaçıramam.
Wamepiga simu, wamesema nataka kuongea na wewe.
Hata yapıyorsun Vedat.
Fanya kosa kubwa sana Vedat.
Yalan hocam.
Naomba umwache Sevda.
Ne olur.
Yaani hakuna ambacho unaweza kunitisha. Lete pilot, mchukue Sevda.
Kardeşim
Ninakupa masaa mawili tu.
Bak.
La sivyo ninamuua huyu binti.
Ufak bir zarar.
Sikiliza.
Yaşayacak tek bir saniyen kal.
Kimfanya chochote Sevda, na kuhakikishia sitakuacha.
öldürdüysen.
Na wewe kama umemuua pilot, aisee sitakuacha.
Önce kızı öldüreceğim.
Nitamuua msichana na kufuata kukuua na wewe Ali.
Sonra senin için.
Umeelewa?
Bak pilotun kaçırıl bir ilgim yok.
Vedat, sikiliza. Mimi sijamteka pilot. Naomba unielewe.
Önüme davetiye çıkarıyorsun.
Umeshanipima vya kutosha.
Dayı bırak.
Sitaki uendelee zaidi hapo.
Ne dedim?
Nimesema sema unachokitaka, lakini mimi ninachotaka pilot aweze kurudishwa hapa.
Gelecek. O kız ölecek.
Na wewe utamchukua msichana. Tofauti na hapo utakuta hii ni maiti. Chimbiana mikwara vidume wawili. Sisi tunashuhudia mchezo, nani ataibuka kuwa mwamba? Tukche hakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kuingia ndani, na Ali ilibidi aanze kufuatilia kule ambako anaamini atampata Sevda. Alichukua ile simu ya Tukche ambayo alikuwa amepiga.
Ne oldu hocam?
Nini kimetokea mwalimu?
Sevda'yı kaçırdılar.
Wamemteka Sevda. Wakina nani?
Ve adamları.
Vedat na watu wake.
Ben çok korktum Köksal amca.
Unajua niliogopa sana Köksal.
Bir gözümün önünde alıp götür.
Ilikuwa kama ni ndoto. Wamemchukua Sevda mbele ya macho yangu.
Oğlum sen ya.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie mimi, nisaidie.
Başımıza geliyor.
Lakini nini kinatokea kwetu hiki? Kila siku matatizo yaishi. Tumekosea nini Mungu sisi?
Neden?
Heri, tulia basi, tulia mke wangu. Kwa nini lakini? Tuletee maji.
Artık
Siwezi kuvumilia hili, siwezi kuvumilia tena.
başına bunlar geliyor.
Yugali alimpa ishara Tukche kwamba njoo kuna mazungumzo na wewe.
Allah'ım! Koru Allah'ım, ne olur Allah'ım.
Tuğçe.
Tukche, hao watu ni akina nani?
Kim bu? Kişiydiler, ne biliyorsan anlat.
Walikuwa wangapi? Niambie kila kitu. Sijui.
3 ya da 4 kişi.
Walikuwa watatu au wanne hivi.
Hala Sevda'dan neyse.
Sielewi kwa nini wanataka nini kutoka kwa Sevda.
Şey, adı Vedat'tı.
Lakini nimesikia wanataja Vedat.
Senle konuştu.
Kwamba Ali sijui amemchukua nani nani, sijui hata sijui. Vedat.
Ben polise
Tuwapige simu polisi. Hapana, usiwapige simu polisi.
Ben verdim polise.
Hakuna haja kuwapigia, mimi nitawapigia.
Karışma.
Kwa nini? Usiingilie hili. Nenda ndani. Mimi nitawapigia simu polisi. Aliingia chumbani na mtu aliyempigia moja kwa moja alikuwa ni Vedat. Vedat amevurugwa sasa hivi. Angalia simu ilikuwa ni ya Yugal.
Vedat.
Vedat, umefanya nini Vedat?
Sevda'yı mı kaçırdın?
Umemteka Sevda.
Bakıyorum da haberler çıkar.
Nikamwambia sikiliza wewe. Mimi sitaki kusikiza lolote lile. Vedat, nilichokuambia si cha kweli.
Hanım bu konuyla Bana nasıl yaparsın böyle bir şey?
Usije kufanya hivyo kwa Sevda wakati unajua mimi nampenda. Sevda ni mtu muhimu sana kwangu. Sikiliza.
Geri dön. Gemileri yakma.
Usije ukavunja ukaribu wetu.
Değil gemileri.
Akasema mimi sijarishi ukaribu, nitafanya chochote kile. Kuvunja ukaribu sijui nini, hata kuunguza mji mzima. Ikiwezekana lazima nimpate pilot.
Bana ne?
Tofauti na hapo, Vedat sikiliza.
Pilotu
Nilichokuambia yote ni ya uongo. Ali hajamteka Sevda. Hajamteka pilot.
yalan söylüyorsun.
Kaambia sikiliza, unaongea hivyo ili umsaidie binti. Ulichoniambia mwanzo mimi nakiamini kwamba Ali ndiye aliyemteka pilot.
Vedat dinle.
Vedat, nisikilize Vedat basi.
Kırmışım diyorum.
Nilichokuambia sio cha kweli.
Ali kaçırmamış pilotu.
Hajamteka Ali.
Pilot da iyi önce.
Pilot ametekwa na mtu mwingine kabisa. Nisikilize basi. Bwana, mimi niko busy. Naomba uachane na mimi. Basi mazungumzo Tukche alikuwa anayasikia. Amesema la, kumbe unamjua Vedat vizuri sana.
Sen Vedat tanıyorsun. Daha senin
Alafu ulikuwa unazuga kwangu. Kwa hiyo ndo sababu ya Sevda kutekwa.
Yaksın sen de Vedat'ın.
Ni mwenda wazimu kabisa.
Yani bilmiyordum Tuğçe.
Amesikiza Tukche.
İşler bir anda
Nilifanya lakini sikujua kama mambo yatakuwa hivi. Hivi Yugal una akili kweli wewe?
Yaptım çünkü sen...
Mimi nilifanya biashara na wewe kwa sababu nilijua unampenda sana Sevda.
Bırak şimdi.
Hebu acha unafiki na machozi yako ya kinafiki hayo.
Bu işi
Umefanya kila kitu kwa sababu ya pesa. Nani asiyejua hilo?
Evet.
Sikiliza. Ndio nilifanya kwa sababu ya pesa, lakini tulikubaliana hautamzulu Sevda hata kidogo. Lakini kwa hatua hii siwezi kuvumilia.
Arkadaşımın hayatı pazar.
Siwezi kuvumilia kwa rafiki yangu anapotea kwa sababu ya upuuzi wako. Na kwa pia never ever.
Gerekirse gider polise.
Na nitaripoti polisi hili swala. Alimkamata kisha akamweka pembeni.
tek kelime edersen ölürsün.
Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 78 ya Love and Secret, na ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara ni ile ile 0713098636, na huduma hii inapatikana kule YouTube. Unachotakiwa kufanya, ingia na search jina la Mapi DJ, then subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi tunapoweza kuachia episode zingine, basi unakuwa wa kwanza kupata notification ambazo zitakupa taarifa bana, mzigo mpya umeshaingia. Bila kupoteza time, moja kwa moja na kuchukua mpaka katika sehemu ya 79 ya Love and Secret. Mwaka huu mambo ni bam bam.